Presentation yetu kama nilivyowaambia is about the real life. Tumefundishwa neno la Mungu sana hapa, tumeelezewa zile namna zote za kiuongozi na timu zilizotangulia, lakini sisi tunakwenda kuzungumza kuhusiana na maisha halisi ya kiuongozi. Jamani, karibuni sana, karibuni sana. Basi tutaanza paneli yetu kwa kujitambulisha. Sisi ni nani? Wewe ni nani? Na wengi hapa ni vijana bado wanafunzi. Najua wako wengine ambao tayari wako kazini, lakini wengi ni wanafunzi na wanatamani kujua wewe uko hapo katika ule ukuaji wako katika nyanda nzima ya kiuongozi, imekuwaje hadi umefika hapo? Challenges ambazo umezipitia pitia kidogo kidogo mpaka ukafika hapo. Kwa dakika tatu tatu au mbili, Mbianga, nianze na wewe my friend. Just introduce yourself and a brief about yourself, especially katika career mode.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa jina naitwa Henry Mrianga kama ambavyo ameniintroduce. Ameniita engineer, lakini I'm not an engineer. Ingaje niko kwenye engineering field. Mimi by profession I'm a quantity surveyor. Nina miaka zaidi ya 20 ya uzoefu katika industry ya ujenzi. Nimefanya kazi kwa upana sana, kwa maana ya kwamba nimefanya kazi na consultant, naweza kusema nimefanya kwa maeneo yote. Sasa hivi niko nafanya kazi National Housing kama very senior quantity surveyor. Ningependa kusema mambo mawili kwa habari ya muda wangu wote ambao nimekuwa kazini. Especially wakati ninaanza kazi. Nilifanya kazi na NGO moja, tulikuwa tunafanya program ambayo ilikuwa ni all over the country kufanya ukarabati wa hospitali na shule za makanisa nchi nzima. Na mimi nikiwa kijana mdogo nilipewa portfolio ya kurekebisha laboratory kwenye shule za makanisa ambazo zilileta matokeo makubwa sana, kwa maana ya performance ya shule za makanisa ili raise kwa sababu ya project ndogo sana ya ku improve tu laboratory. Labda kitu kikubwa ambacho ninaweza kusema ni uzoefu wangu nikiwa kijana mdogo, kwa sababu ilikuwa ni timu ya watu kama 15 and I was the youngest kwenye ile timu. Kitu ambacho kilinibeba wakati ule ilikuwa zaidi ni obedience. Wale walikuwa kaka zangu, nilikuwa nawaambia bro, bwana, kama una issue wewe niambie tu. Yaani mimi ni mtu wa kutumwa yani, na walini embrace. Na I can tell you nikiwa bado kijana mdogo nimetoka shule, by then kuwa registered, kupata registration kwa wale ambao wanasoma engineering au upande wetu wa architects, quantity surveyors, they know. Watu walikuwa walimu wako chuo kikuu pale ni PhD holders, lakini they don't get registration. Lakini mimi nikiwa na wenzangu pale nikapata neema kwa sababu walini embrace, kwa sababu walikuwa wanaona nimekuwa sehemu yao, nikaweza kupata registration mapema kabisa nikiwa kama mtu wa pili katika darasa letu. Kwa hiyo obedience niliona kama ni kitu kikubwa, kwa sababu iliwafanya watu wanilinde, kwa sababu dogo wa kwetu huyu. Lakini pia baada ya kutoka pale ile project ilihamishiwa kwenye kampuni consulting firm ambayo ni private, na I was the only person ambaye nilikwenda pamoja na project kwenye private ile consulting firm. The guy kwenye ile private consulting firm wengi walikuwa wanamuogopa kwa sababu he was very competent, lakini alikuwa yuko very strong. Lakini mimi kwa sababu pia nilikuwa nia yangu ni kuwa a very competent professionals, nilishaamua kwamba sitaogopa mtu. Kwa hiyo I was courageous enough kwenda kule, na I can tell you nilipofika pale project tulizokuwa tunafanya all over the country nilizifanya mimi mwenyewe, na we got the report kwamba it was good. Lakini kule mimi nilikuwa ni very junior.
Kwa hiyo nilikuwa naweza kusema kwamba vitu viwili, obedience, courage, vimenifikisha mahali hapa nilipo. Na nimekuwa project manager kwa miradi mingi. Asante sana.
Amen. Makofi kwake tafadhali. My friend, twende kwanza kwa Nancy. Nancy, hebu tuambie kidogo wewe umefikaje hapo in terms of leadership excellency. Karibu.
Asante kiongozi wa panelist. Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Nancy Mkoyogo Maganga. Mimi ni afisa rasilimali watu. Safari yangu ya ajira kidogo ina mzunguko mkubwa sana. Naweza kusema hiyo tayari ilikuwa ni changamoto ya aina yake. Kwa hiyo nilisoma usimamizi wa biashara, lakini wakati huo, wakati namaliza, kazi iliyokuwa inapatikana kwa urahisi ni kazi ya benki. Kwa hiyo nikaingia benki, huko nikazunguka zunguka kwenye kazi nyingi. Nikatoka huko nikaenda sekta ya mawasiliano na sasa hivi niko sekta ya uzalishaji. Katika vyote hivyo nikitangulia hiyo changamoto kwamba mara nyingi watu wengi unaposoma unakuwa na ndoto za kwenda kufanya kazi ile ile. Ni vyema sana. Lakini kwangu mimi nililazimika kuwa very flexible. Kwa Kiswahili anasema kujinyumbulisha kupita kiasi ili niweze kuishi kulingana na nafasi zilizokuwa zinajitokeza. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri la kwanza ilikuwa ni hiyo kwamba mambo niliyosoma na mambo niliyoyafanyia kazi ilikuwa ni tofauti. Na changamoto nyingine kadha wa kadha, kuingia kwenye ulimwengu wa ajira nikiwa bado na umri mdogo, kwa hilo pia. Lakini katika vyote naweza kusema kwa muda huu sasa hivi, kwa swali la kwanza la chief panelist, ni kwamba katika vyote hivi ninaweza kusema kwamba uaminifu kwa Mungu ndio ilikuwa nguzo yangu namba moja. Na ukiwa mwaminifu kwa Mungu inakuwa ni rahisi pia kuwa mwaminifu kwa watu wanaokuzunguka. Inakuwa ni rahisi kuwa mwaminifu katika yale unayoyaamini kwa kuyasimamia. Kwa hiyo hapo moja kwa moja unaweza kuona kwamba unakuwa na mipaka. Kama kijana unakuwa na mipaka, unakuwa na uadilifu. Na hiyo nguzo pia inakupa dira. It's like a compass when you meet moral dilemmas. Inakupa dira unapokutana na njia panda za kimaadili. Sijui kama tunaelewana. Lakini hilo pia linakupa nidhamu ya mambo tofauti tofauti, kwamba sasa hivi natakiwa kuwa wapi, nafanya nini na saa ngapi. Kwa hiyo kwa kifupi naweza kusema hivi. Asante.
Makofi kwake tafadhali. Ya, nadhani unajifunza kitu kutoka kwa haya maelezo ya ndugu zetu hawa ambao tayari walishatutangulia katika ulimwengu huu wa uhalisia wa maisha. Amen. Kwamba huku tunapokuwa shuleni kuna namna unaiangalia dunia ya nje ya shule, unaweza sometimes ukadhania ni dunia moja nyepesi sana, lakini kumbe wakati mwingine inaweza isiwe hivyo, unless mpaka pale utakapokuwa umekuja kukutana na dunia yenyewe, ndipo unakuja kurealize Allah, kumbe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. My friend Ezra Kalongothi, panelist kijana kabisa, lakini tayari ni kiongozi. Hebu tuambie wewe katika swala zima la ubora katika uongozi kwa maisha yako wewe tukoje? Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi naitwa Ezra Kalongoti. Ni Mjasiriamali, ambapo safari yangu ya ujasiriamali haikuanza moja kwa moja kwenye ujasiriamali. Nilianza kwanza kuajiriwa for a while. Ndipo nikaona kwamba kuajiriwa it's not my thing. Nikasema ngoja nitoke kidogo kuzunguka dunia nione huko kukoje. Safari yangu naweza kasema mimi nilianza, yani Dr. Kimambo ndo mtu ambaye ni kama tulianza naye safari. Kama nakumbuka breakfast series ndo ambazo tuko tumeanza nazo sisi kuzifanya, nikiwa nimeanza kutumia simu kufanyia recording na picha. Hiyo ndo safari yangu ilianzia hivyo. Tulianza hivyo taratibu taratibu mpaka saa hizi nimekuwa a founder wa 3 companies ambazo zina operate. Wengi wanaifahamu Ezra TV, wengi wanaifahamu Ezra Studios, na sasa ni founder wa Eluez Company. Kwa hiyo safari ilikuwa sio rahisi sana. Changamoto ni nyingi kwa sababu ya a gap ambayo tunaitengeneza vijana na wazee. Hii gap tunaitengeneza wenyewe vijana, sometimes tunasema wazee wanaitengeneza. Kwa sababu wazee wanatukimbia na wazee wanasema vijana wanatukimbia. Wengi mnaelewa hiyo kitu. Kwa hiyo hiyo gap ili kuicover, manake kuna ule ukaribu fulani ambao unakuwepo, ambao tunatafuta watu ambao tunasema tunawaita not sponsor, tunawaita mentor. Unakuta kijana ukikosa mentor, safari yako inakuwa ni ngumu kwa sababu hujui unakanyaga wapi. Kwa safari yetu sisi ni kwamba tumejitahidi mpaka hapa tulipofika. Nimekuwa founder wa hizo kampuni zote tatu. Asante mzee.
Makofi kwake tafadhali. Kwa wale ambao wanaelewa maana ya kampuni, kufikia mahali kuwa na capacity ya kusimamia taasisi tatu zinazofanya mambo matatu tofauti, sio kitu chepesi. Amen. Lakini kwa umri wake wa kumtizama tu kwa macho hivi, unaona bado ni kijana na bado amekuwa na ile energy na ujasiri wa kuthubutu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mary, hebu na wewe tusikie kidogo kutoka kwako, tukufahamu professional wise hapo ulipo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi ninaitwa Mary Mabiti Kagoro. Kwa wale wahasibu, nina neno kanatangulia kabla ya jina langu CPA. Kwa wasiofahamu, CPA inasimama kwa Certified Public Accountant. Kwa Kiswahili nafikiri ni mhasibu ambaye amethibitishwa na bodi ya wahasibu. Na mimi pia katika safari ya uongozi nimepitia sehemu tofauti tofauti. Nitaanzia hapa nilipo. Kwa sasa hivi mimi ni mhasibu mkuu wa kampuni ya mafuta na gesi inaitwa Ophir Energy. Tunaita finance manager wa Ophir Energy. Ni kampuni ya kimataifa, mimi ni mhasibu hapa Tanzania. Kampuni yetu iko nchi nyingi nyingi, lakini mimi naangalia finance affairs za hapa Tanzania. Na katika safari yangu ya uongozi nilianzia kwanza kwa kwanza, of course kutoka chuoni huwezi kuanza moja kwa moja ukiwa kiongozi. Nilianzia kwenye kampuni ya audit ya wakaguzi, ukaguzi, nilikuwa nafanya ukaguzi wa nje, na pale nilipita kwenye levels tofauti tofauti, na nikatoka pale nikaenda kwenye banking industry, nikawa mkuu wa kitengo cha internal audit kwa miaka 5, na ndio hapo nikatoka nikaingia hapa nilipo sasa hivi. Nipo kwenye hii kampuni kwa miaka 10 sasa. Ninachoweza kusema ambacho nimejifunza katika safari yangu ya uongozi, nafikiri ni swala ambalo bahati nzuri limegusiwa na speakers nafikiri wote, networking. Networking. Mimi kitu ambacho kimenisaidia sana katika hizi zote ni kuwa na network. Kwa mfano kama nilipoanzia ile kampuni ya kwanza ya kuwa external auditor, kunitoa pale kwenda sehemu nyingine ilikuwa ni purely networking na kufanya vitu over and above what you're supposed to do. Mimi nilikuwa kwenye kitengo cha audit, lakini nilikuwa nina Kwa sababu ndio umetoka toka shule umejifunza vitu vingi, unataka kujifunza vitu vingi zaidi. Nikawa mara nyingi naongea na watu kutoka departments nyingine ya tax. Kwa hiyo nikawa nikiona wanafanya kazi fulani na mimi nipo idle, naenda kuwaambia wanifundishe kile ambacho wanafanya. Na ikafika mahali nikawa najua kiasi kwamba wakiwa kule wana upungufu, wananiomba mimi niwasaidie. Hao ambao wako kwenye department ya tax wakawa wanafanya kazi kwa mteja wao mmoja ambaye ni bank. Kule walipokuwa kwa mteja wakaambiwa kwamba tunahitaji head wa internal audit. Wao mara moja tu wakanikumbuka mimi. Na walinikumbuka mimi kwa sababu nilikuwa na interact nao, ninawasaidia na wao walikuwa wananifundisha at some point kabla sijaweza kuwasaidia wao. Wao hawakumwambia mtu mwingine mule ofisini, wakaja kuniambia mimi kwamba mteja wetu fulani wa financial institution anahitaji internal auditor. Nikaenda nikapeleka CV yangu, nikaenda kufanya interview, nikakuta kumbe walishaitangaza ile kazi, sijui ilitupitaje watu wote hatukuiona. Na vile walikuwa wanafanya by poaching, watu wamefanya interviews lakini hawakuweza kupata mtu. Mimi nikawa nimeenda nimefanya nimepata. Nikafanya pale miaka 5. Wakati huo nikawa nafanya MBA. Wakati nafanya MBA nikiwa kule darasani, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa hajui kabisa finance. Yeye amesoma mambo ya political science or something. Lakini kwenye MBA inabidi usome kidogo accounting. Nikawa namwambia mimi nakufundisha hii, wewe unanifundisha kuna somo lingine ambalo lilikuwa kidogo ngwini. Kwa hiyo tufundishane. Baadaye nikaja kugundua yupo kwenye oil and gas industry. Wakati huo ilikuwa ina boom vibaya sana 2012. Mimi nikamwambia ukisikia position ya finance naomba uniambie, na nikawa namkumbusha. Indeed ikatokea ofisini kwao. Wakati huo walikuwa wako busy sana kufanya drilling kule Mtwara. Akaniambia kuna nafasi, akanipa email address, akaniambia kuna huyu mdada mzungu, hebu mtumie email nani, mtumie CV yake, mwambie kwamba mimi nimekupa. Nikawa nimetuma CV yangu. Nikaitwa kwenye interview. Siku naenda kwenye interview naangalia list ni wengi wameomba, afu naona mtu ametoka wapi, naona oil and gas, mimi sijui kitu chochote. Wala sijawahi kufanya finance, nimefanya audit maisha yangu yote. Lakini ile kutake initiative kumwambia mtu na kufollow up na kuapply na kwenda kwenye interview, nikawa nimepata ile kazi. Kwa hiyo muda wote huu niko kwenye hiyo position, lakini nasema inawezekana ningeweza kupata kwa njia nyingine, lakini nafikiri pia ile networking na kuongea na watu na kuwa tayari kufanya over and above vile ambavyo unatakiwa kufanya ndivyo vilivyonisaidia na kunifikisha hapa nilipo. Changamoto zipo kama ladies, wakati tupo audit firm kunakuwa kama kuna competition ya kugrow kwenye grades. Mimi niliolewa ule mwaka wa kwanza nilioingia pale, nikaja kupata watoto baada ya miaka kama mitatu minne, na inabidi upitie trainings kadhaa ili kupanda grade. Kama unaweza ukasema kwamba oh, mimi na watoto siwezi kusafiri, sijui kufanya nini. Kuna wakati mimi nilikuwa nabeba mwanangu naenda naye, na sijui kama Dr. Neema anakumbuka, kuna wakati nilitakiwa kwenda Nairobi, I think it was 2004. Alinisaidia kunitafutia mdada wa kazi Nairobi kwa kupitia dada yake, sijui kama anakumbuka. Nikabeba mwanangu nikasema nakwenda. Kwa hiyo kuna changamoto kama hizo, wakati mwingine wadada zinaturudisha nyuma, kwa sababu unapoanza familia unasema kwamba nitafanya baadaye, lakini inabidi uangalie kama una uwezekano wa kupambana na hizo changamoto pamoja na familia na bado ukaendelea kufanya kazi zako. Mungu akubariki.
Amen, amen, amen. Makofi kwake tafadhali. Hapo ndipo tunapokutana na hilo somo la raise your leadership standards. As you raise your leadership standards and the world sees you. Amen. Vile unavyojiinua katika viwango vyako ndivyo na wale wa viwango vya juu nao watakuwa wanakuona. Haleluya. Haleluya. Amen. Nitawauliza hawa maswali machache tu, alafu baadaye nitatoa nafasi tatu. Amen. Nafasi ngapi? Tatu za kuwauliza hawa panelist wetu maswali. Kwa hiyo anza kutengeneza swali lako sasa. Nitakaporuhusu nitachukua maswali matatu tu. Amen. Mr. Ezra Kalongoti, moja ya sifa ya uongozi bora ni kujiamini. Bwana Yesu asifiwe. Ni kujiamini na kuliamini lile ambalo unaamini linaweza kuwa. Hebu tuambie wewe ni nini haswa kilichokusukuma kwamba I can do out of employment?
Na Bwana Yesu asifiwe. Mimi kilichonisukuma na kuona kwamba I can do something ni ule uwezo wangu ambao nilikuwa nauona mwenyewe wa kufanya kazi. Nilikokuwa nimeajiriwa, I was working almost 20 hours na nilikuwa na rest 4 hours. Nilikuwa nafanya kazi kwa tunatumia computers. Kwa hiyo ilikuwa naingia kwa shift asubuhi na jioni. So I was working more kuliko watu wengine. Niliacha kazi, nilivyoacha kazi for the first time, wakanitafuta. Wakasema, tuambie how much unataka ulipwe ili tukurudishe tena kazini. So nikawatajia the high salary ambayo bado hawakusita. Wakasema, just come and work. Nikarudi nikafanya for one year, then nikasema no, hawa watu ni kama wanani exploit more, so I can do my things kwa hii time ambayo na invest kwao, I can invest on my things.
Sawa. Aliamini kwamba kwa muda ambao anautumia kwa mwajiri wake angeweza akaugeuza at his own success na akaweza kutoboa. Sio kitu chepesi, rafiki zangu, to go to that level. Amen. It really need you to be in the very high standard to be able to achieve that. And if you'll have that determinant of raising your standards in leadership, in your career, you can also be achieving that. Si ndio jamani? Si ndio jamani? Henry Mrianga. Bwana Yesu asifiwe tena rafiki yangu. Hawa vijana wote walioko hapa, wengine wanafunzi na wanajifunza kutoka kwa sisi ambao tuko katika field. Nimegundua kitu kimoja, especially kwa sisi Christians. Najua Mrianga wewe sio mwanasiasa, lakini unadhani ni kwa nini vijana especially sisi wa Kikristo hatuguswi kuingia kwenye uongozi wa kisiasa? Maana hata kama sisi si wanasiasa, lakini tunaongozwa na siasa, au sio? Unadhani kwa nini vijana hasa sisi wa Kikristo tunaiogopa siasa?
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yeah, actually unajua siasa kwenye nchi zetu na kimsingi the way zinavyoendeshwa zimekuwa zikionekana kama ni zina element kubwa ya ulaghai, zina element kubwa ya mambo ambayo sio sahihi. Na kama mtu ambaye umekuwa spiritually na uko katika unataka kwenda mbinguni, unatengeneza ya mipaka yako ili kusudi uwe salama. Mimi nakumbuka hata mimi mwenyewe kilichokuwa kinanipa shida kuingia kwenye private sector kwa sababu nilikuwa naona kama kwenye makampuni kama yetu ya ujenzi, yani you have to be corrupt. Ni lazima ni kwa kiwango kikubwa uwe corrupt. Ingawaje sio lazima sana. Lakini kawa naona hii mimi nataka kuwa salama. Labda niongeze tu competence yangu kwenye hii huku niliko, naamini naweza nikafanikiwa, lakini niachane na mambo ya kuchafuliana. Kwa hiyo naamini watu wengi sana, especially watu wa Mungu, wanaamini kwamba kuingia kwenye siasa kunaweza kukaathiri maisha yao ya kiroho, na kwa hiyo wakashindwa kuachieve kile kitu ambacho wanadhani wanataka kwa sababu kama watoto wa Mungu. Lakini naamini kabisa kwa mtu ambaye anamtumaini Mungu bado unaweza kufanya siasa, una uwezo wa kufanya siasa na bado ukaendelea kumpendeza Mungu. Labda kitu kikubwa, changamoto zitakuwa nyingi, lakini naamini unavyozidi kuzama katika neno la Mungu, unavyomfahamu Mungu vizuri, una uwezo wa kushindana na changamoto. Na tumesikia habari za Daniel hapa. Nadhani ni mtu ambaye amepita kwenye changamoto kubwa zaidi na ambazo siamini kama kuna mtu anaweza akapita hapa. Kwa hiyo bado ni hofu wakati mwingine, lakini kuna uwezekano upo wa kuweza kuingia kwenye siasa na kufanikiwa bila kuchafuka pia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya, nimemuuliza hilo swali kwa sababu lazima tu tuelewe. Either tunaamini kwamba tuko so spiritual such that Hatutaki kuwa kwenye ile siasa. Lakini ukiangalia mataifa mengi huko ambayo yamepinduliwa kutoka kwenye Christianity na kwenda kwenye other faith, ni kwa sababu tu kulikuwa kuna Wakristo wachache ambao waliogopa leadership, waliogopa kusimama with faith katika swala zima la leadership katika mrengo wa kiutawala wa kiserikali. Bwana Yesu asifiwe. Ni mbiu kwetu vijana kwamba we can do politics without sin. Si ndio jamani? We can do politics without sin. Amen. Dada Nancy, nirudi kwako tena. Sisi ni vijana tunaokua na nyinyi tayari ni watu mmeshapita huku, mnaelewa elewa mambo ya uongozi. Amen. Kijana, labda kwa mfano tu, unaweza ukatumia ishara gani ukimwona kiongozi ukasema huyu ni kiongozi wa mfano, mtu anapaswa kumuiga ili aweze kupiga hatua moja mbele. Kiongozi yoyote wa mfano, yani toe mfano, kwa mfano nikimwangalia Pastor Kimambo, ninasema kulingana na karakta zake, kulingana na vile anavyofanya, mtu akifuata ile njia yake anaweza akawa kiongozi. Labda kwa kifupi tuseme zile what do you think can be a point of excellency? Pointi gani zinamfanya mtu aonekane ni kiongozi bora? Ya, karibu.
Asante. Kwa mtazamo wangu, kwanza niseme kabisa, unapozungumzia uongozi au leadership, kuna jambo hapo. Wengi tunaamini hilo neno ni sambamba na cheo au wadhifa. Ninaomba ni qualify hilo neno, niliongezee sifa kwamba kuna swala la position, yani wadhifa au cheo, lakini pia unaweza kuwa kiongozi pasipo kuwa na cheo au na wadhifa wowote. You can be a leader without a title. Okay? Kwa msingi huo niseme hivi, uongozi kwanza kabisa mimi huwa naangalia au wale niliojifunza kwao nikatamani kutoka kwao, wana kuinspire, wanakupa motisha, wana kumotivate kwa mambo makubwa kama vile matokeo ya mambo anayoyafanya na matokeo yake kwenye jamii, lakini pia na kwa mambo madogo madogo, namna mtu anavyozungumza. Ukianza na mimi siku moja nataka nizungumze kama yule. Kwa hiyo kikubwa huwa naona hawa watu wana uwezo wa kuinspire. Kwa hiyo kwa sababu wana inspire, wanatengeneza wafuasi. Hawatafuti wafuasi. Yaani mtu kama huyo akikaa tu mnajikuta mnatamani kukaa naye karibu. Mnatamani kusikia leo anasema nini. Ni tofauti na ambaye anaenda sasa, njoo njoo nisikie ninavyoongea, njoo nisikie ninachokifanya. Umeona nimefanya hiki, umeona nimefanya hiki. Lakini yule mwingine unakuta matendo yake yanazungumza tu. Kwa hiyo mbali na hapo pia na tabia njema. Na tabia njema. Hii ni tabia njema mbele za watu, lakini pia mkiwa wawili au watatu. Lugha anazotumia. Labda nitumie mfano ambao ni halisi kabisa. Kuna mtu ambaye wakati tunasoma naye alikuwa ana lugha ambazo si za kupendeza, si za matusi. Ni za matusi ambazo hazikuwa za kupendeza. Lakini baadaye akaja kushika nafasi kubwa ya uongozi. Kumbe yale mambo hayakubadilika. Kwa hiyo aliendelea hivyo hivyo. Kwa hiyo ilifika mahali hakuweza kusonga mbele. Kwa hiyo unaweza kuona Wakati huo alikuwa na sifa kabisa, angeweza kuwa kiongozi kwa kupata wadhifa, lakini alipopata wadhifa vitu kama hivyo ukakuta vinamwangusha. Kwa hiyo character pia au tabia njema ni kiashiria kingine kikubwa tu ili kumtambua kwamba huyu ni kiongozi, ninaweza kumfuata au ninaweza kuambatana naye au ninaweza kujifunza kutoka kwake. Asante.
Amen. Dada Mary, time management. Wewe sasa ni kiongozi, una mambo mengi. How do you manage time kama kiongozi?
Asante. Kwa kweli, kwa ujumla time management ni changamoto kwa watu wengi. Na kuna wakati hata mimi mwenyewe inafika mahali inanielemea, lakini unaendelea kupambana ili mradi kwanza uwe conscious kwamba you are supposed to do what at what time and where. Kwa sababu ukijikuta kama mtu una majukumu mengi alafu unashindwa kuyapangilia, unaweza ukajikuta kila siku wewe unakuwa embarrassed. Kwa mfano, wewe unajijua kabisa kama kwa mimi kwa position yangu sasa hivi au hata position ambazo nimewahi kuwa nazo huko nyuma, ni kwamba unajijua kabisa kwamba natakiwa niandae report kwa mwezi huu. Ikitoka ripoti kwako inaenda kwako kwenye consolidation kwenye group, kama sisi tupo kwenye group level, ina maana tuna zile cut off times zile kwamba wewe ukimaliza kazi yako inatoka inaenda kwa consolidated kwenye international companies, ikitoka hapo inaenda kwenye group companies. Ina maana wewe ukifeli hapa umeshindwa kumaliza, kila mtu anakwenda kumuimpact kwenye ile kazi yake anayoifanya, na kila mtu atajua ni kwa sababu gani hatujaweza kufunga ledger, kwa sababu Mary wa Tanzania amechemka, hajaweza kufunga ledger. Kwa hiyo ina maana wewe unavyoendelea kufanya kazi zako kila siku, huwe unajua objective kwamba mimi natakiwa kufanya kitu hiki by when, na nisipofanya what will be the implication. Na sio hicho tu kwenye kazi, kwenye kitu chochote. Kwa mfano hata kama hapa kanisani tunasema kwamba ibada itaanza saa 3 kamili. Saa 3 kamili praise team hiyo imesimama madhabahuni. Ina maana ikifika saa 3 kamili praise team haijasimama madhabahuni kuanza kipindi, ina maana watakula dakika za kipindi hiki, watakula dakika za kipindi hiki na kula dakika za vipindi vinavyofuata. Kwa hiyo cha muhimu ni kujua wewe una objective gani, unatakiwa kufanya kitu gani, saa ngapi, na what will be the implication if you don't do it within that time ambao unatakiwa kufanya.
Amen. Makofi kwake tafadhali. Na hili ni tuseme ni janga la Kiafrika, time management. Watu wengi tunakuwa ni wazuri sana katika mambo mengi, lakini tunakwama katika swala zima la time, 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 time management. Ndipo unapojikuta kwamba kuna vitu vingine vya msingi sana unashindwa kuvifanya kwa sababu moja tu, you failed to manage time. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaomba wale wenye maswali watatu. He, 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 he. He, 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 he. Wakati turudisha mikono chini, alafu nikisimama na wewe ndo utanyoosha mkono. Amen. Nitamuuliza Ezra swali moja la mwisho kabla sijapokea maswali matatu kutoka kwa audience yetu. Ezra, managing business need you to be very hard working. Lakini kusema unaona kijana mdogo mdogo mdogo, mwili mwepesi. How is it when it comes to your workflow? Najua yawezekana umeajiri watu, maana huwezi ukamanage three companies as individual. How do you manage these things to the extent that the business flows?
Kikubwa ni humbleness. Yani when it come to running a company au running a business, unaajiri watu ambao they need good communications. As a leader, inatakiwa uinitiate a good communication with your team. Mimi nasema wakati tumeanza, tulianza, I start myself, nilianza mwenyewe, Na I was using a mobile phone. Sio kwamba nilivyoacha kazi I was having a capital. No. Kwa maana yake nilianza with a humble beginning na nilikuwa nakuwa slowly. Sasa as days goes on na unavyozidi kukua taratibu ndivyo unavyoanza kumanage watu. Maana yake unakuwa unaangalia who you can work with, ambao mnaweza mkasaidiana ku grow with. So I have worked with many youth ambao wengi I help them kwa saizi wana business zao, and me I do only na recruit, lakini pia bado na kuwa nao. Kwa hiyo wengi ni wa recruit, wana business zao, so nikiwa na kazi I take them and tunafanya kazi pamoja. That's the easiest way ya kufanya.
Hallelujah. Amen. Kwa hiyo huyu Bwana Ezra yeye Amen, amen, amen. Dada wa katikati pale simama. Wewe, yes mama. Brother simama. Dada na wewe simama. Haya. Nataka maswali mafupi mafupi ili tuweze kutoa nafasi kwa wengine wengi kuweza kuuliza maswali kwa hawa rafiki zetu. Naomba utasogea kule. Kabla hujatoa kipaza sauti. Nimeshainua watatu eh? Aha. Nitaanza na yule pale nyuma, dada nilomuinua wa kwanza. Alafu atafuata dada aloinuka wa pili, alafu brother utakuwa watatu. Haya, sasa jamani, tunaenda kupokea maswali kutoka kwa audience baada ya kutusikiliza sisi ambao tumekuwa tukizungumza hapa mbele. Utataja jina lako. Naamini media mmeshamfikia huyo mtu. Utataja jina lako, unatokea wapi, kama huko unakotokea una position, utasema na position yako, alafu utauliza swali lako. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Esther Bernard, natokea chuo cha Bandari, ni mwenyekiti wa CASFETA kwenye hicho chuo. Mimi swali langu namdirect moja kwa moja Madam Mary. My question is that I want to know how could you balance your job and your family, I mean your marriage, kwa sababu niambia sometimes ulikuwa umepata fursa kwenda Kenya while you have a baby. So tell us, how could you manage your marriage and your job? Kwa sababu kama taarifa inakuja, you supposed to talk with your family. So walikuwa wanapokeaje na tell me, can you tell me?
Samahani, najibu au tunachukua maswali yote? Okay. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninashukuru sana kwa hilo swali. Kwa kweli katika vitu ambavyo namshukuru Mungu ni kuwa na supportive husband. Sema tu sasa hivi ametoka na mchungaji. Yaani kwa kweli sijawahi kupata shida. Nisianze kutengeneza matatizo wala kuanza kukupa story story ambazo hazipo. Yaani kwa kweli mume wangu amekuwa very supportive, na kuna wakati mwingine nilikuwa najikuta nasafiri, labda najikuta nakaa huko hata wiki 4 au wiki 5. Yeye anatafuta flexibility kazini kwake, anakuja kunifuata huko nilipo. Kwa hiyo ni kumwomba Mungu akupe supportive husband. Yaani kwa kweli sina story. Na sema tu unachotakiwa pia watu unaokaa nao nyumbani uwafanye kama support system yako. Mimi nyumbani kwangu hapaishagi watu. Na kwa kweli napenda kukaa na watu kwa sababu pia wananisaidia. Kwa hiyo nimejikuta ninakaa na ndugu zangu from time to time. Yaani muda ambao nilikaa bila ndugu, nafikiri ilikuwa ni mwaka mmoja na nusu ambao nimeolewa, na wakati huo nilikuwa sina watoto. Yaani kuanzia mwaka mmoja na nusu nimeolewa mpaka leo, kwa kweli nyumbani kwangu, wanaojua nyumbani kwangu wanajua. Yaani it's a house full of people. Na hao watu mimi wakati mwingine ikibidi unawatumia to your advantage. Kwa mfano, kama una watoto wadogo, unajua una ndugu yako pale nyumbani, pamoja na kuwa na dada wa kazi, unajua kwamba yule ndugu yako pia naye atakusaidia kuangalia wale watoto. Kwa hiyo unaishi nao vizuri. Yaani mimi ndugu, watu naokaa nao nyumbani kwangu nawabembeleza. Hata wengine ndugu wao uko wa mbali, Lakini as long as ametua nyumbani kwangu, yupo chini ya uangalizi wangu, kwa kweli mimi naishi naye kwa kumbembeleza. Najua at some point atanifaa. Kuna wakati mnajikuta mnasafiri wote nyumbani, mnahitaji mtu wa kukaa nyumbani kuangalia nyumba. Hao ndugu ulionao wanakuangalizia nyumba. Kwa hiyo jifunze kuishi na watu vizuri, ndio hao hao watakuwa support system yako unapokuwa unawahitaji.
Bwana Yesu asifiwe. My name's Karen Francis Mbati, a student of Ardhi University pursuing Bachelor of Arts in Community Development Studies. I'm also a vice chairperson of non-governmental organization known as Sure Life Tanzania. And my question is direct to Miss Nancy. I would like to know the difference between a mentor and an inspirational person or a role model. What are the qualities? Maana tunashindwa kutofautisha kati ya mentor na mtu ambaye ni role model or an inspirational person. So nilikuwa nataka nijue qualities zipi au tofauti gani kati ya hao watu. Thank you.
Asante Karen. Kwa urahisi kabisa, an inspirational person or a role model ni mtu ambaye unamuona na unapenda namna anavyofanya, namna anavyosema na ukaamua kumfuatisha, okay? Kwa hiyo mnaweza kuwa na mawasiliano na role model wako au msiwe na mawasiliano naye. Kwa mfano hapa nikisema tu wadada wangapi wanamchukulia Rais Samia kama role model wao, asilimia kubwa watanyosha mikono. Lakini unaishia kumuona kwenye TV na kwenye magazeti, okay? Kwa hiyo kuna vitu anafanya unavitamani, kuna namna anavyoongea, kuna namna anavyovaa, kuna namna anavyofanya maamuzi, unatamani kwamba kwanza unapenda, unafurahi na unatamani siku moja ukiwa kwenye nafasi ya kufanya maamuzi, ufanye maamuzi au fikiri kama yeye. Mentor ni hatua moja mbele, kwamba mnakuwa na mahusiano, mnawasiliana. Kwa hiyo na inaweza kuwa ni rasmi kabisa, unamfuata na kumwambia ninaomba uwe mentor wangu. Okay? Wapo wachache ambao wanakufuata anasema naomba niwe mentor wako. Ni mara chache sana, lakini mara nyingi wewe ukimwona mtu unamapproach, una ukaribu naye, unajenga naye mahusiano, unamwambia naomba uwe mentor wangu. Na hii unakuwa mmesogea karibu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kuingia kwenye inner circle yako. Anakuwa huru kuzungumza na wewe masuala yanayokuhusu wewe, yanayohusu familia yako, yanayohusu kazi yako, yanayohusu maisha yako ya kifedha na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Na mara nyingine unaweza kukutana na mentor mkali kuliko hata mwalimu mkuu wa shule ya msingi. Kama mko naye kazini, ukizungumza jambo hajalipenda, anakuita chemba. Anakuambia hapa Nancy umezengua. Siku nyingine usizungumze hivi. Siku nyingine usivae hivi, siku nyingine usiongee hivi. Naamini nimejitahidi kujibu swali lako Karen. Amen. Mungu akubariki.
Asante. Bwana asifiwe. Jina langu naitwa Comfort Magnus. Mimi kwa sasa nafanya kazi na kampuni moja hapo Msasani. Nimemaliza chuo kikuu pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa Bachelor of Science in Mechanical Engineering mwaka jana 2022. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hiyo ambayo niko nayo pale, japokuwa ni nje kabisa ya field ya mechanical engineering, nipo kwenye data science sasa hivi. Bwana asifiwe. Kabla sijauliza swali, kuna kitu kimezungumzwa kuhusiana na time management. Dr. John Maxwell anasema it's not about time management, it's about priority management. Nafikiri hicho kitu ndio kikubwa zaidi, priority management. Kwa mawazo yangu mimi na kwa kulingana na nilivyosoma vitabu vyake na kuelewa kwenye kipengele hicho. Naomba niulize swali, Na swali langu linaweza kwenda moja kwa moja kwa Ezra kwa sababu mimi mwenyewe pia nafikiria kufikia level kama ya kwake, na nilisha take initiative na nimehusika kwenye bootcamp mara moja kwa ajili ya my startup. Kwa jinsi gani umeweza kufanikiwa? Kwa sababu hivi vitu kuanzisha kampuni kunahitaji rasilimali kama fedha, rasilimali za vifaa na vitu kama hivyo. Jinsi gani umeweza ku raise capital na kuweza kufika mpaka hapo ulipofikia?
Kuanzisha kampuni au kuwa na biashara, it's a process, it's a steps ambazo kila siku unakuwa taratibu. Sisi watu tunataka ile kukua mara moja, ni pap, tayari una kampuni. It take time. First, trust. Kwanza lazima utengeneze trust na watu ambao wako surround you, kwa sababu watu ndio watakao kusaidia wewe kuwa na biashara yako ikue. Sasa watu ambao wanakuzunguka ni lazima wakutrust. Wakikutrust, it depends on your business. If una sell service au una sell a product. Sasa kukua kwako ni mtaji. Mtaji unaweza kuanzia zero. You don't have a product, you talk with someone, anakupa product, you go and sell. Taratibu taratibu una grow. Kuwa na kampuni, it's not a one year project. It take years. Mimi naweza nikasema since I start my businesses, I have 7 years. Within 7 years, I provide only service. I don't sell products. So to sell a service, it's easy for me. Ndio maana ndani zangu zote what I sell service. Sasa unaangalia wewe, what can you do ili uweze kugrow? Kwa hiyo unaangalia, okay, if I can sell a product slowly slowly, either sina capital, lakini ukizunguka Kariakoo kuna maduka ambayo watu watakutrust, watakupa product. Saizi haina haja ya kuwa na products on hand. We use social medias. Nimetembelea mimi na manage different social media za watu, ni content creator pia. Mtu hana product dukani kwake, lakini ukiangalia Instagram account amejaza a lot of products, anasema anafanya delivery. So ukimwambia can I come to your place, anakwambia no, we only do delivery. Maanake either anakwambia I do business home, lakini hata nyumbani mzigo hana. Anasubiri atoke hapo, umwagize kitu, aende Kariakoo achukue either kwa hela yake alionayo, aje akuletee, anapata profit kidogo. Sasa ile steps za growing, leo ana product moja, kesho ana product mbili, anafika level ya kuwa a company. So kuwa a company, it's a steps. Na it's not about capital.
Makofi tafadhali kwa Ezra. Ya, labda tu niongezee kidogo hapo. Capital namba moja ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. You are the capital. Wazazi wetu wameinvest millions of money ili tupate degree tulizonazo. You are a capital. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Now convert that capital wazazi wako walioweka kwenye academy yako back to money. Amen. Find a formula, find a calculator that will convert your knowledge back to money. Amen. Once you get that calculator, you have capital in you. Hallelujah. And you have a capital of millions. Amen. Machinery is coming from the capital. Amen. Huwezi ukawa na asset kama hauna capital. Capital ndio inageuzwa kuwa nini? Asset. Hallelujah. I'm telling you kwa sababu na mimi pia ni mfanyabiashara. Amen. Sawa. I don't know kama time inaniruhusu kuendelea. I proceed.
Asante. Naomba nijibu hili swali la capital kwa sababu ni mada pana, na as I told you, one, this program is not gonna end today kwa sababu nadhani ni vitu ambavyo tutahitaji ku drill down kwa sababu there are so many different issues. I think Ezra ameiweka vizuri tofauti kati ya kuanzisha kampuni na capital, and kuanzisha kampuni is not about capital.
But still katika kitu ambacho unataka kukifanya, you need a capital. Mungu ametubariki, with my wife tulianzisha a real estate business, which is a very capital incentive, kwa sababu you're really talking about having a real cash on the table, uweze kununua, uweze kujenga na uweze kufanya vitu hivyo. I think to me, we really sometimes blow above proportion inapokuja mambo ya mtaji. Kwa sababu if I were to sit with someone ambaye leo hii ambayo unataka kufanya real estate business, I'll tell you kwamba the first thing you need to fix ni finding a model ambayo you can afford in terms of what you have. A model. So issue is not the capital, issue ni a model. Kwa hiyo kabla hujafikiria kujenga 11 story tower kama Ushirika Tower, tengeneza a model ya kujenga just one room. And I can tell you, in the real estate industry, the smaller the unit, the higher the pay. It's an established formula. Ukijenga mansion ya 7 bedroom na mtu akiwa na one bedroom flat, huyu mwenye one bedroom flat ata earn more from the investment kuliko yule mwenye a 7 room mansion ambayo ni self-contained and all these things. Kwa hiyo what you really need ni kuwa na model ambayo it really meets your capital or your budget ambayo unakuwa nayo wakati ule. But number two ni kwa namna gani ambavyo you can order your priorities. We do have some cash streams most of the time. But I can tell you many of the problem tulizonazo ni namna ambavyo tunaziarrange zile cash stream. Kwa hiyo initially as we begin our life, badala ya kupeleka zile cash streams kwenye productive assets, tunazipeleka zile cash stream kwenye liabilities. And we pile up these liabilities. We grow up a lot of liabilities. So in a very practical example, kwa hiyo wakati we are really venturing in mambo ya real estate, we stayed in a rented home. We rented a home. We stayed there almost 20 years. And I can tell you, you need to find my wife baadaye umuulize how she used to feel. Kwa maana kwamba all our friends, all our peers, they give us these stories kwamba tunaishi kwenye nyumba hiyo. And I can tell you, there's no bad about them living in their house. Lakini kama wewe unakuwa na malengo, kuna namna ambavyo unaweza uka rearrange your priorities and make sure kwamba yanakupeleka kule kwenye malengo. And so I would tell you kwamba if you have the right model which works, if you order your priorities, kuna uwanja mwingine ambao I would say kuna financial institutions, kuna vikundi mbalimbali ambavyo increasingly people go into this. But to me, I would say these other elements really ni outliers because they are costly. Kwa mfano ukienda kwa banking institution or financial institution, initially they don't trust you. So any loan they give you is going to be very expensive loan because you don't have an identity, you don't have a collateral. Kwa hiyo you will pay a premium. And so watu ambao wanakuwa na well-established businesses, you can actually go into this. So to me, the question it's how we We really find a model and try to hear stories. I mean, Ezra anasema alianza na simu. I remember he had just the phone before he started buying these cameras ambazo tunaziona hapa. Na hata alipoanza model yake mwanzoni alikuwa labda na just one gadget. Kwa hiyo kuna namna ambavyo zile baby steps, to me I would say they are really important. And the more you are able to pursue that, then the more you can. But let me stop by saying kwamba this matter is really, really important. And it's among other things. I think many of us we're taking notice kwamba ni baadhi ya vitu ambavyo they are such a monster, na kuna namna nyingi mbalimbali ambazo we can hear different stories on how people actually manage to go through and over this.
Makofi kwa dokta tafadhali. Amen. Na mjadala huu unaweza ukawa mrefu mpaka kesho na kesho kutwa na tusimalize, lakini kila kitu kitakuwa na kiasi. Amen. Sawa, basi kwa wakati huu tutakwenda kuwa tumefikia mwisho wa mjadala kwa sasa, maana najua matumbo yetu yana njaa. Haya, panelists wametoa privilege kwa yupi? Haya, brother ulovaa miwani? The other one. Okay, haya. Jamani, hiyo ni privilege umepata, kwa hiyo uliza swali la msingi kweli kweli. Amen. Karibu.
Praise God. Praise God, people of God. Thank you, panelists, for opportunity. Yes, my name is Godfrey Francis and ninatoka UAUT. Najua ni chuo kifahamiki sana. It's United African University Tanzania. Iko chini ya Korea. And there kuna vitu tunavifanya. And right now tunafanya startups za kampuni mbalimbali. And I'm really inspired by Ezra, but Ezra and what we are doing inspires me a lot. And also tunafanya, so like kuna vitu tunakutana navyo na encounter challenges, right? Sasa challenge moja wapo ni kwamba you find yourself in a position ambayo you have a vision, like a reader, you have a vision, and sometimes unaweza kukuta your colleagues wanakuvuta shati, right? Hawako in the same phrase ambao unakuwa nayo wewe, right? Kwa like what you're thinking somehow wanakuwa bado probably hawaja catch up, and you're trying a lot to make sure kwamba ana catch up, but somehow vitu nakuwa kama haviendi. That's one of the challenges ambao maybe inaweza kunisaidia mawazo pia. Na jambo lingine ambalo I really want to ask ni kwamba what's your driving force? Mpaka umefika kwenye your point of three companies, it means you start somewhere, right? Umeambia umeanza na simu. It means every moment you're waking up and there is something in mind, right? What's your driving force? What keeps you going on? Yeah, that's all. Thanks.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Nianze na hiyo people, your colleague ambao huwa hamwezi kuwa one line. Ukiwa leader, wewe ndio unakuwa creator. Yaani wewe ndio ukilala ukiamka unakuwa na ideas. Watu ambao wako nyuma yako wanatakiwa wa work on your ideas. Like naweza kasema sisi idea yetu ambayo nili introduce ilikuwa live streaming, hiyo ni first, ambayo ilikuwa ni very complicated ideas ambayo ukikaa ukiongea na watu hivi they don't understand it. Kwa hiyo unajikuta wewe ndio unaijua, wewe unajua unaweza ukaenda nayo vipi mpaka kufika mwisho. So wewe ndio unaanza kama example. Wewe ndio mfano ambapo unaanza kuifanya ili watu waone kwamba ni nyepesi kuifanya, kwa sababu idea yako wewe unavyo implement, yani unavyo create, umesha implement kwamba inaishia wapi. Ukiwaambia watu they don't understand it. So you have to start doing it. Kwa sababu usipoanza kufanya na wewe watakudrag. Kwa hiyo mtajikuta hamja, yani ni kama kampuni ina introduce new products. Kwa hiyo unajikuta hamwezi kufanya kama wewe mwenyewe hujaanza kuifanya. So it is start with you, kwa sababu wewe ndio kiongozi. Once umeanza nao wataanza. Kwa hiyo wata catch up on the way. Mimi vijana wangu wote wame catch up on the way. Kwa sababu mbona ni ngumu, it's a new things, hatujawahi kuifanya, lakini for now mimi nimekaa huku, they are there, they are controlling, I'm not there. And the second one, driving force. Okay, driving force, we are different. Me, I can say my wife is like my driving force. She is very intelligent more than me. So I have to work very hard so that naweza nikasema sasa kama mimi ndo ningekuwa pulling, yani mimi ndo ningekuwa namvuta nyuma kwamba sasa huyu anaenda a speedway, mimi ndo ningekuwa ile nampull. Sasa maana yake ili ni catch up with her, I have to do more than her. Kwa hiyo maana yake nikilala nikiamka, I have to come with new creativities, new ideas, so we can be in the same line.
Haya, huyo alokuja hapo anaitwa Lucy Ezra Kalongoti. Amen. The driving force. Huyo ndio gearbox yenyewe inayoendesha hii engine inayoitwa Ezra Kalongoti with 3 companies. Amen. Ya, nikusomee tu quote moja hapa, anasema without a vision you can't get there. Okay? But remember, your vision mature as you do. Amen. Your vision mature as you do, not as looking onto it or by sleeping. Amen. Au by complaining, by blaming people, by saying it's not possible. As you do it, na yenyewe ina mature. Bwana Yesu asifiwe. Na basi niwashukuruni sana kwa kutusikiliza. Niwakushukuru my sister Nancy, nikushukuru my sister Mary, my brother Ezra, and the big one, Henry Mrianga. God bless you so much. Thank you for your time. Thank you for your time as well. And God bless you so much. My name again is Richard Gotti. Amen. Thank you.